Kuna mwanachadema anathubutu kusimama kama kweli huyu mtu ana nia njema na chama hiki, kusema kwamba tukienda kwenye uchaguzi kwa mazingira haya tutashinda? Yupo? Anyoshe mkono hapo. Aseme mimi jimbo langu mkiniacha hivi nitashinda. Tumuone. Tusidanganyane hapa. Tumekaa kwenye vikao tukathibitisha bila kuacha shaka kwamba mazingira tulionayo kwa sasa tukienda hivi hatuwezi kushinda uchaguzi. Lazima tutafute mbinu za kukabiliana na watu ili tuende kwenye uchaguzi ambao ni huru na haki. Sasa mtu anasimama eti anasema oh, tusipoenda kwenye chaguzi chama kita. This is not a business entity. Kama unataka kufanya biashara kafungue duka ufanye biashara huko. Hii ni taasisi ya kisiasa ya mapambano na tutashinda. Iko hivi, tumekwenda kwenye uchaguzi mkuu wa ndani ya chama chetu, tumeaminiwa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa kwenye ziara kanda ya Nyasa. Watu wa Nyasa wako hapa. Wananchi wanakiunga chama hiki mkono sana sana. Tunaelewana vizuri? Wananchi wanaunga chama hiki mkono na wanaunga agenda ya no reforms no election mkono. Ndio maana mikutano yetu imekuwa na watu wengi na watu wamefurahia na agenda zetu zimesikika. Listen ndugu zangu, mimi na Lissu na nyie na nani wote tunatamani kuwa wabunge, lakini mazingira yaliyopo hayatufevi kuwa wabunge. Tunachukua hatua. Tumeona viongozi wa dini, tumeona mabalozi, tumesafiri nje ya nchi. Hii yote ni katika kuhakikisha kwamba tuna engage kila mtu asibaki behind. Hii agenda ya no reforms no election sio agenda ya wanachadema, ni agenda ya nchi. Ndio maana maaskofu wanasema mabadiliko yafanyike, ndio maana mashehe wanasema mabadiliko yafanyike. Anayepinga hii agenda ana nia gani? Na anasema yeye ni mwanachadema. Maaskofu wamesema, mashehe wamesema, hatujawasikia. Shehe Ponda akasema nini jana? Kasema mambo hayabadilike. Uongo kweli? Sasa nani anayesimama anasema kwamba tutaenda kwenye uchaguzi namna hii tushinde? Anataka kublackmail chama? No blackmailing here. No blackmailing kwa kweli. Tusidanganyane hapa jamani. Nchi yetu inalilia mabadiliko. Watu wamefanywa maskini. Rasilimali zao zinauzwa kwa Wachina. Watu wanahitaji uongozi mbadala. Uongo kweli? Na uongozi mbadala huwezi kupatikana kwa njia hizi, kwa uchaguzi huu. CCM hawataki uchaguzi huru kwa sababu wanajua hawezi kushinda kwenye boksi la kura. Wewe unayesema twende kwenye uchaguzi kwa njia hizi, wewe unaunga mkono CCM, huungi mkono mabadiliko ya wananchi wanayoyataka. Kazi tulionayo, tupeleke petition, na inawatisha sana. Kuna karatasi za petition tumezunguka, mwenyekiti na mimi nimepata taarifa ya ndani. Na advantage ya kuwa kiongozi, mimi nimegundua ukiwa kiongozi wa juu humu kuna taarifa vinapita kwako hivi unavyo. Kwa hiyo mwenyekiti wetu hatuongozi kwenda shimoni, na mimi namsaidia, tuko na shehe hapa, hatuwezi kwenda shimoni. Na mwenyekiti anajua vile vile akitaka kwenda shimoni na mimi nikaona nitaenda shimoni, nitamwambia mwenyekiti hapo tunaenda shimoni. Kwa hiyo hakuna namna mtu kuwa na hofu hapa. Iko hivi, hawa jamaa wanatetemeka kweli kweli. Tusiwasaidie. Tusifanye nini? Tuwasukume kwenda shimoni wanakoelekea. Hakuna uchaguzi utakuwa na uhalali nchi hii bila Chadema. Haupo huo uchaguzi, haupo. Kwamba Chadema haipo, nani atakuona kwamba utayumba kutoka siku ya kwanza? Watu wetu wanauawa. Tunataka tuende kwenye uchaguzi za vita. Wenye vitu vitongoji ameuawa hapa Singida, kitongoji tu. Alafu mtu anatuambiaje ubunge ndio watakupa?
Kuna wengine wanafikiri oh, tukienda tutapata 5% si nini, tutapata viti. Hata wengine kama wanakunyima 5% ya kwenye kitongoji watakupa 5% uqualify kupata ruzuku. Hivi tunaongea mambo tumesinzia au tunajua mambo watu tunaodili nao? Watakupa 5% ya viti maalum, upate kiti maalum upeleke bungeni. Hawa watu hawana aibu. Kwa mwenyekiti, kumalizia ili nisinani, ndugu zangu, tukiondoka hapa tuchukue fomu za petition, twende kila jimbo. Kama unataka kuwa mbunge, tunataka saini za Watanzania milioni 15 wanaosema uchaguzi kwa njia hii hauwezekani na hatukubali wizi wa uchaguzi. Alafu tutazikusanya, tutazipeleka kwenye organization zote za kidunia. Watakosa legitimacy yoyote, na mtu asiandikiwe. Kule tulikopita watu wanaandika wenyewe, wanapinga mfumo. Watu wanajua kwamba uchaguzi unaibiwa. Ni uongo, ni kweli? Kwa ni sisi kwenda kufanya kazi. Sasa mtu anayetegemea apate haya mambo kwenye silver platter, huyo ni tofauti. Sisi tuko tayari kuongoza chama hiki kipate tume huru ya uchaguzi, tuingie kwenye uchaguzi. Short of that hakuna maelewano na hao watu. Hiyo ndo statement ya chama, na mwenyekiti atazungumza, ndio makubaliano. Mimi bahati nzuri nilikuwa kwenye kamati kuu, na inachekesha sana, imecheka vitu fulani kwamba haya yalipitishwa, wengine walikuwa wajumbe wa secretariat na ndio walidraft ile nani, alafu tena leo wanasema haiwezekani. Inaeleweka hiyo? Kuna nini kimebadilika hapa? Au kulikuwa na kamsukumo fulani ambako hatukajui? Uongozi huu umechaguliwa kidemokrasia na umekalia kiti, umetosha. Hakuna wa kumuingiza upepo hapa, na wananchi wanaunga hiki chama mkono. Yaani hiyo ni bora tukaambizana kabisa, no blackmailing, hakuna vitisho. Na nimalizie kwa kusema mwenyekiti, kuna yule punda aliyembeba Yesu, alifikiri yeye ni maarufu sana, kwa sababu aliingia pale watu wanatandika miti, wanafanya nini, wanamshangilia, akafikiri yeye ni maarufu sana. Alipoenda peke yake aligundua, if you think you are more prominent kuliko Chadema, try, jaribu. Kuna wengi tu wamejaribu. Hiki ni chama cha wananchi kinaungwa mkono na mwenyekiti. For the first time chama hiki kimeseti agenda. Wasira anaimba no reform, Makalla anaimba no reform, wananchi wanaimba no reform. Mnataka nini zaidi hapo? Peoples, hakuna kulala. Asanteni sana, Mungu awabariki.